Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat wa bifadlihi tatanazzalu alkhairat wal barakat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu almaqasid wal ghayat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Darsa iliyopita tulikuwa tunataja adhabu za motoni zitakuwaje. Tukataja mambo 10. Adhabu ya moto itakuwaje? Na Mwenyezi Mungu amefanya vile kusudi, ametukumbusha adhabu hizi kwenye Qur'ani ili sisi tujitahadhari, ili sisi tutahadhari na moto wa Jahannam. Kwa sababu ndugu zangu, moto wa Jahannam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusifu aliposema wa bi'sal masir, ni mahali pabaya sana. Mtu hafai kutamani wala mtu hafai kujaribu kukaribia moto wa Jahannam, kwa sababu ni mahali pazito sana. Sisi kwenye darasa hizi karibu mimi nitatoka hapa nianze mambo ya peponi, lakini nalazimika kuwakumbusha darasa iliyopita tulizungumza nini. Darasa iliyopita tulisema kwamba ngozi za wale watu watakaokuwa motoni zitachomwa mpaka ziive, na zikiiva watapewa ngozi nyingine na wataadhibiwa ili wapate adhabu zaidi. Suratu Nisa aya 56. Jambo la pili, watamwagiwa maji ya motoni kwenye vichwa vyao. Yale maji yatapasua kichwa na maji yatashuka kwenye matumbo na tumbo zao zitakatika katika. Wasuqu ma'an hamiman faqatta'a ma'ahu. Suratu Muhammad aya 15. Jambo la tatu ni kwamba nyuso zao ndio zitakazokuchomwa mwanzo, kwa sababu walitumia nyuso zao kuonyesha kibri hapa duniani. Suratul Isra aya 97. Jambo la nne, watatupwa watu wa motoni kwa nyuso zao. Yaani mtu hatotupwa kwa miguu wala mikono, la. Mwenyezi Mungu amesimulia kwenye Qur'ani kwamba watatupwa kwenye moto wa Jahannam kwa nyuso zao. Suratul Naml aya 90. Jambo la tano ni kwamba watageuzwa mahali pa kuadhibiwa ama kubadilishiwa adhabu kulingana na nyuso zao. Yaani zitashikwa nyuso zao ndio mtu ageuzwe mahali atakapokuadhibiwa ama namna atakavyokuadhibiwa. Suratul Ahzab aya 66. Jambo la sita ni kwamba hawatopelekwa motoni kwa heshima, watapelekwa motoni ikiwa wanavurutwa. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani Suratul Qamar aya ya 47 na 48. Jambo la saba, watafungwa nyororo mikononi mwao na miguuni mwao. Suratu Ghafir aya 71 na 72. Jambo la nane, tumbo zao zitatoka kwenye matumbo yao na watakuwa wakiadhibiwa na matumbo yao yako nje. Hadithi ilipokewa na Imam Bukhari na Imamu Muslim. Jambo la tisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wa motoni atawaadhibu kwa nyoka. Kuna nyoka watakuja kuadhibu watu maalum kulingana na makosa yao. Suratu Ali Imran aya 180. Na jambo la mwisho ni kwamba Mwenyezi Mungu ameeleza kwamba moto wa Jahannam, wale watakaokuwa ndani wataujaza moto wa Jahannam. Suratu Swad aya 44 na aya 84 na 85. Haya ni mambo 10. Na mambo haya 10 mimi niliyatuma kwenye group ile wiki ya tulipozungumza jambo hili. Inapatikana kwenye group yetu. Sisi tulifika hapo kwenye safari yetu. Leo nina mambo manne kwa wakati mmoja. Yaani kwa darasa hii atazungumza mambo manne. Kuonyesha sasa tunakokwenda ni vitu vidogo lakini muhimu. Kujua moto wa Jahannam ulivyo. Ndio tukimaliza tutaanza mambo ya peponi. Moto kwa sababu ya ukubwa wake kutakuwa na mabonde, zile valleys.
Kutakuwa na mabonde kadhaa kwenye moto wa Jahannam. Watu watapelekwa kwenye mabonde yale yatakaokuwa kwenye moto kulingana na makosa ya wenye kuadhibiwa, na nitataja baadhi ya makosa mimi, kwa sababu moto, tukisema moto una mabonde inamaanisha moto ni mkubwa. Tukisema hapa kuna bonde fulani, lile bonde lenyewe linakuwa kubwa. Sasa hebu fikiria kwenye moto kuna mabonde zaidi ya moja, kuonyesha moto wa Jahannam ni mkubwa. Na sisi tulisema kwamba moto ni kinyume na janna. Janna ni darajat, yani flo zake ni za kuenda juu, lakini moto wa Jahannam ni darakat za kuenda chini. Vali ya kwanza inaitwa Wadi Alwail. Alwail ni mahali watapelekwa watu waliomzulia Mwenyezi Mungu urongo hapa duniani. Mfano, mtu akadai Mwenyezi Mungu ana mtoto, ama Mwenyezi Mungu ana mke, ama Mwenyezi Mungu anafanya jambo ambalo kwamba hakulifanya, ama Mwenyezi Mungu amesema kitu ambacho hakusema. Kumzulia Mwenyezi Mungu uongo. Mwenyezi Mungu ameweka vali maalum, bonde maalum, watapelekwa hapo watu hao. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Anbiya aya 18, walakumul wailu mimma tasifun, na nyinyi mutaingizwa kwenye bonde la wail kulingana na makosa yenu ya kumzulia Mwenyezi Mungu uongo. Vile vile wail, bonde hili watapelekwa watu wa makosa ya pili, wale ambao wanafanya makosa hapa duniani ya kuwafitinisha watu, kuleta fitna, kukatokea ugomvi baina ya watu wawili, kukatokea ugomvi baina ya ndugu wawili, kukatokea ugomvi baina ya makabila mawili, mtu akasababisha ugomvi kwa sababu ya fitna. Hawa vile vile watapelekwa kwenye Wadi Alwail waadhibiwe. Vile vile Wadi Alwail, makosa ya tatu, watapelekwa watu ambao kwamba wanawadharau wenzao kwa ishara, ima kwa macho ama mkono ama sababu nyingine ama kitu kingine. Mtu akamdharau mwenzake kupitia ishara. Mwenyezi Mungu anasema kwenye sura maarufu, wailun likulli humazatin lumaza, wail wadin fi jahannam, wailun likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada, mpaka mwisho wa sura hiyo. Wale watakao kupelekwa kwenye bonde hili kuadhibiwa, mahali watakapokutupwa wafike mahali wanafopaa kuadhibiwa, watatembea, watakuwa wanashuka mpaka kufika mahala hapo 40 kharifan, miaka 40. Ni mbali kiasi gani? Mwenyezi Mungu, Mtume anasema, hadithi ilipokewa na Imam Ibn Hibban na amesahihisha Imam Dhahabi, anasema wailun wadin fi jahannam. Mtume anasema wailun wadin fi jahannam, wail ni bonde liko kwenye moto wa Jahannam. Yahwi bihi lkafiru 40 kharifan, atashuka kwenye bonde hilo miaka 40, kabla an yablugha qa'rahu, kabla hajafika kule mwisho. Si tulisema kwamba moto wa Jahannam qa'ruhu ba'id, kule mwisho wake ni mbali sana. Bonde la pili ambao watu wataadhibiwa kwenye moto wa Jahannam, al-Ghai, wadi al-Ghai. Hili ni bonde watapelekwa watu ambao kwamba wanadharau kuswali, hana sababu asiswali kwa jamaa, ama hana sababu akadharau swala, akaziacha swala na hana sababu yoyote. Vile vile wale wataadhibiwa mahala hapa, wale wanaofuata shahwa zao za haramu. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi na shahwa, Lakini zile shahwa zinafaa ziwekwe mahali halali. Mtu akachukua shahwa zake akazipeleka kwenye haramu, yule ataadhibiwa kwenye wadi al-ghai. Na wale ambao kwamba wanaenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema kwenye suratu Maryam aya 59, fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Hawa watapelekwa kwenye bonde linaloitwa Al-Ghai. Sahaba anaitwa Al-Bara bin Azib anasema hiyo Al-Ghai, hilo bonde, mbali na kwamba lina adhabu yake kwa hawa wenye makosa haya, pia lile bonde linatoa harufu mbaya. Na harufu mbaya si ya duniani, ni harufu mbaya ya moto wa Jahannam. Likipita tu gari la maji taka hapa, gari tu likipita la maji taka karibu, ile tabu watu wanapata. Je, Al-Ghai? Al-Bara bin Azib anasema mbali na adhabu, bonde hili linatoa harufu mbaya. Na Al-Bara ibn Azib akizungumza kitu huwa amepokea kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Hawa wanasema hii nini ina hukmu rafa. Hukmu rafi manake marfu ila rasul, yeye amepokea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Bonde la tatu ambalo litakuwa moto wa Jahannam linaitwa Al-Mawbiq. Hili ni bonde la watu wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaomfanyia shirk Jahannam. Mbali na adhabu nyingine, watu watapelekwa kwenye bonde hili linaloitwa Al-Mawbiq ili kuadhibu watu wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu ili wapate adhabu yao. Kuna aya tumeisoma leo sisi kwenye Suratul Kahf aya 52. Mwenyezi Mungu anasema wa yauma yaqulu nadu shurakai alladhina za'amtum falam yastajibu lahum waja'alna bainahum mawbiqa. Mawbiq ni bonde la watu ambao watateswa hapo. Haya ndio mabonde matatu ambayo mimi nimeweza kuyaona kwenye Qur'ani na research niliyofanya kuhusu maudhui hii. Wacha tuangalie milango ya moto, abwabun nar. Nisema leo kuna maudhui nne ama subtopics nne. Mwenyezi Mungu ameeleza kwenye Qur'ani kwamba moto una milango saba. Na tukisema mlango wa moto tunafaa tufikirie moto ulivyokuwa mkubwa na floor zake na milango yake itakuwa milango saba. Bila shaka mlango mmoja ni mpana sana. Tukizungumza masala ya pepo, Mtume ameeleza sehemu moja ya mlango ni kutoka wapi mpaka wapi. Na milango hii saba itafunguliwa wakati wenye kuingia motoni wakifika. Kama kwamba kuonyesha ile milango imefungwa, lakini wakifika pale ndio itafunguliwa waingizwe kwenye moto wa Jahannam. Na wakiingia ndio milango hii itafungwa na wala hawatatoka ndani yake, hawatatoka ndani ya moto wa Jahannam. Ile sura niliyosoma hivi sasa, Suratul Humaza, wailun likulli humazatin lumaza alaihim narun mu'sada. Kuna moto ambao milango itafungwa, ule moto utafungwa baada ya watu wote washajaa, na yule mtu wa mwisho atatoka motoni aende peponi. Mwenyezi Mungu alete mauti yachinjwe, ndio sasa alaihim naru mu'sada. Sasa moto utafungwa wala hautafunguliwa tena, khalidina fiha abada. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Hijr aya 43 na 44, wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in, katika moto wa Jahannam ndio watapelekwa, hiyo ndio ahadi yao, ndio mahali pao. Laha sab'atu abwab, moto Jahannam una milango saba. Likulli babin minhum juz'un maqsum, kila mlango utakuwa una kiwango chake. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema Suratu Zumar aya 71, wasiqa, mwisho wa sura hii, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, watapelekwa watu wa motoni makundi makundi, ndio zumara.
Kundi la kwanza, kundi la pili na mfano wake, ima kulingana na makosa yao ama kulingana na walivyopotezana hapa duniani ama kwa anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatta idha jauha futihat abwabuha, wakifika ndio milango itafunguliwa. Mimi sema hapa ile milango itakuwa imefungwa, lakini wakifika moto wa Jahannam ndio itafunguliwa. Hatta idha jauha futihat abwabuha waqala lahum khazanatuha, wale malaika wa kuangalia moto watawaambia hawa, alam yatikum rusulun minkum, kwani nyie hamkufikiwa na mitume? Yatluna alaikum ayati rabbikum wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, wale mitume si waliwatahadharisha siku hii? Qalu bala, walituambia mitume, walakin haqqat kalimatul adhabi ala alkafirin. Aya kama hii nitaisoma tutakapokuingia masala ya pepo, lakini nitaja tu kwa faida ya watu wanaosoma Kiarabu ama wapenzi wa lugha ya Kiarabu. Si hapa tumesema kuwa moto una milango saba, lakini pepo ina milango minane. Ndio aya hii, aya inayofanana na hii, wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha jauha wafutihat abwabuha. Kuna wa, kwa sababu kwenye Kiarabu namba ikifika saba ndio inawekwa wa, ikiwa moja, ikiwa mbili, ikiwa tatu haiwekwi wa, mpaka ikifika baada ya saba ikiingia nane ndio inawekwa wa. Ndio hapa kwenye milango, sababu milango ya pepo ni minane, ndio hata idha jauha wafutihat abwabuha. Kuna aya leo tumesoma kama hii sisi kwenye Suratul Kahf vile vile, sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wayaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum, shafika sita. Wayaquluna sab'atun wa thaminuhum, tushamaliza hesabu ya saba, tushaingia ya nane, ndio lazima kuwe na wa. Wayaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Hii ilikuwa ni faida, haihusiki na masala haya. Kwa hivyo milango ya pepo ya moto ni milango minane. Milango hii, milango ya pepo ya moto ni saba. Milango hii saba, Qur'ani inasema, hadithi za Mtume zinaeleza kwamba siku ya mwezi wa Ramadhani ile milango pia inafungwa, ili watu kuwashajiisha watu kufanya amali za khair. Wacha tuangalie jambo la tatu la leo, khazanatun nar, wenye kuuangalia moto ni kina nani? Yule kiongozi ambaye ama malaika aliyepewa kazi ya kuusimamia moto wa Jahannam anaitwa Malik. Mwenyezi Mungu anasema Suratu Zukhruf, wanadau ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, watamuita Malik yule malaika wa moto, ya Malik liyaqdi alaina rabbuk. Liyaqdi maana yake Mwenyezi Mungu atume tena amri ya kufa, sisi tutolewe roho. Liyaqdi alaina rabbuk, mwambie Mwenyezi Mungu atumalize tufe. Malik atawaambia qala innakum makithun, hapa kuna kufa tena, mutaishi hivi na adhabu ya moto wa Jahannam. Qur'ani imetaja vile vile kwamba wasimamizi wa moto wa Jahannam ni 19. Aya maarufu Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Mudaththir aya 27 na aya 27 mpaka 30, wama adraka ma saqar la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar alaiha 19. Ule moto una 19. Hii hisabu ya 19 pamoja na Malik yule kiongozi wao inakuwa alaiha 19. Lakini Imam Al-Qurtubi na mufassirina wengine wanasema kuna malaika wengine mbali na hawa 19. Hawa 19 ndio viongozi wa wale malaika wengine watakuwa motoni, na viongozi wa hawa 19 ndiye yule Malik. Kwa hivyo Malik ye kukitokea amri atawatuma hawa 19. Hawa 19 ndo atapiana amri kwa wale malaika wengine watakaokuwa chini yao. Allahu a'lamu biadadihim, Mwenyezi Mungu ndo anajua hesabu yao. Aya hii hii Mwenyezi Mungu anasema wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, Mwenyezi Mungu ndo anajua hisabu ya wale malaika. Tabia za malaika hao Malik na hao 19 na hao wengine ni tabia ngumu sana. Hawa hawana huruma na mtu. Malaikatun ghiladhun shidad, wana tabia ngumu. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wao watafuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya mwisho ya leo ya darsa leo, vipi watu wataingia motoni? Hii sehemu ndefu, tutamaliza nayo darsa. Wataingia motoni vipi? Si tumetaja adhabu, tumetaja milango, tumetaja ile adhabu itakavyokuwa, yale mambo 10 nilivyoanza nayo. Lakini kuna adhabu, watapelekwa vipi motoni? Wataingizwa vipi motoni? Ni hali ya kuogopesha. Na haya Mwenyezi Mungu ameeleza yote kwenye Qur'ani. Hizi aya nitazisoma, pengine tumeshazisikia sisi. Jambo la kwanza ni kwamba wataingizwa motoni wakiwa wamefungwa nyororo. Hakuna kwamba mtu atashikwa mkono apelekwe, la. Qur'ani imeeleza kwamba watu wa motoni, wale watakao kuingia motoni watakuwa wamefungwa nyororo, ndio sasa waingizwe motoni. Mwenyezi Mungu anasema Suratul Haqqa, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, mshikeni huyu, faghulluhu, mumfunge nyororo. Nyororo itafungwa kwenye shingo, kama mtu anafunga kondoo ama mbuzi ama ngamia kamba kwenye shingo yake, watu wa motoni watafungwa nyororo kwenye shingo zao. Ndio sasa thumma aljahima salluhu. Mwenyezi Mungu anasema tena Suratul Ra'd, wa in ta'jab fa'ajabun qawluhum a idha kunna turaban a inna la fi khalqin jadid. Ukistaajabu, staajabu haya maneno yao waliosema, je, sisi tukiwa mchanga tutafufuka tena? La fi khalqin jadid ulaika alladhina kafaru bi rabbihim, hao ndo walikanusha amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno yake. Wa ulaika alaghlalu fi a'naqihim, na hao ndio watakao kufungwa nyororo kwenye shingo zao. Wa ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun, na huko watakaa kwenye moto wa jahannam milele. Milele vipi? Mimi nimeleta sindano. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kwamba wale watakaokuwa motoni, la tufattahu lahum abwabu sama, milango ya mbinguni haitafunguliwa kwa wao. Wala yadkhuluna aljanna, watakaa milele na nyororo wakitupa kwenye moto wa jahannam. Wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, mpaka ngamia apite kwenye tundu ya sindano. Hii sindano ina sam. Sam ni tundu ya sindano ambayo unatia uzi hapo. Mwenyezi Mungu anasema wala yadkhuluna aljanna, hawataingia peponi wale watakaokuwa motoni. Hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, mpaka ngamia aweze kupita kwenye tundu ya sindano hii. Atapita lini ngamia kwenye tundu ya sindano? Yani Mwenyezi Mungu anasema kwamba wakisha kuingia khalidina fiha abada, hakuna matumaini ya kutolewa motoni. Kama vile hakuna matumaini ngamia kupita kwenye tundu ya sindano, ndiyo hakuna matumaini watakaokuwa khalidina fiha abada watoke waende peponi. Hii ni ile siku ambayo kwamba wale watu wa peponi na wa motoni hisabu ishamalizika na yule mtu wa mwisho ashakwenda peponi. Tutamsimulia mtu huyo tukiingia masala ya peponi. Mwenyezi Mungu anasema Suratu Ghafir vile vile aya 70 mpaka 72, alladhina kadhabu bilkitab wa bima arsalna bihi rusulana, wale waliokanusha Qur'ani na mitume yetu, Fasaufa ya'lamun, kuna siku watajua. Idhil aghlalu fi a'naqihim, vile vile watafungwa nyororo kwenye shingo zao. Wasalasil, na zingine zitafungwa miguuni. Yushabun, watasukumwa wapelekwe motoni. Thumma fi nnari yusjarun, alafu watakwenda wataunguzwa katika moto wa Jahannam. Jambo la pili vile vile wataingizwa motoni, watashikwa nyuso zao na miguu yao pamoja. Na kuweza kumshika mtu miguu na nyuso, uso wake na miguu yake, mpaka umkunje, ndio mtu ataweza kumshika pamoja miguu na kichwa. Ndivyo Qur'ani inavyoeleza kwamba hawa watakunjwa. Yule mtu akuingizwa motoni atakunjwa kwanza, ashikwe pamoja miguu yake na uso wake ama kichwa chake, na atakaye kukunja ni huyo malaika, sio mtu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, Suratul Rahman aya 41, yu'rafu almujrimuna bisimahum, siku ya Kiyama wale watu wabaya watajulikana kwa alama ambazo zitakuwa kwenye nyuso zao. Tulipozungumza masala ya kufufuliwa, tulitaja watu watafufuka vipi. Fayukhadhu binnawasi wal aqdam, watashikwa. Nawasi ni mbele ya uso, wal aqdam na miguu yao, ndio sasa washikwe waingizwe motoni. Kama nilivyosema, atakunjwa huyu mtu ndio aweze kuunganishwa, afungwe nyororo, alafu atatupa motoni, waliyadhu billah. Jambo la tatu, watasukumwa motoni kwa nguvu. Sie yuko motoni, atakuwa hataki kuingia, adhabu anavyoziona kule, wale malaika 19 wale na wengine watawasukuma hawa na nguvu za huyo malaika mpaka katika moto wa Jahannam, mtu apelekwe mahali pake pa kuadhibiwa. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Sura Tur aya 13 mpaka ya 14, yauma yudauna ila nari jahannama daa hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun. Sura Tur. Yauma yudauna ila nari jahannam, siku watasukumwa. Addaa addafu shadid, ile addaa kwenye Kiarabu ni mtu kumsukuma kwa nguvu, na malaika ndio watakaosukumwa, watawasukuma watu hawa kuingia motoni. Bila shaka akisukumwa na nguvu, akishuka kwenye moto wake atashuka na nguvu, atashuka na mshindo mkubwa. Suratu Tur. Mimi kila nikisoma Suratu Tur, hii Suratu Tur ni jabal, na Mwenyezi Mungu ameapa kwenye Qur'ani, watur wa kitabin mastur. Jabalu Tur ndilo jabali peke yake lililotajwa kwenye Qur'ani. Ni kwa sababu ile siku Musa alipotaka kuzungumza na Mwenyezi Mungu, alipomwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi arini anzur ilaik, sasa imefika wakati nafaa kukuona mimi. Mwenyezi Mungu akasema, lan tarani, huwezi kuniona hivi sasa ulivyo wewe, walakin anzur ila jabal, liangalie ile jabali, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Majabali mengine yalifikiri Mwenyezi Mungu atashuka kwao, yale majabali yakaonyesha kuinuka. Kila jabali ndio Mwenyezi Mungu akalichagua, akalitaja kwenye Qur'ani, watur wa kitabi mastur, walakin inzur liljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan. Tafsir ya aya hii, tajalla sio kwamba Mwenyezi Mungu alishuka kwenye lile jabali, la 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 la, arrahmanu ala arshi istawa. Falamma tajalla rabbuhu liljabal, lile jabali lilipohisi ukubwa wa Mwenyezi Mungu, ja'alahu dakkan, jabali lilikuwa unga, ndio maana dakkan. Wa kharra Musa sa'iqa, Musa akamka amepotelewa na fahamu. Musa aliamka, alishuka chini amelala, alianguka. Wa kharra Musa sa'iqan, Jabali tu kuhisi ukubwa wa Mwenyezi Mungu, ndo maana tajalla. Musa ingekuwaje? Na jabali ni mawe, ina nguvu, na jabali lilikuwa unga, lilipohisi tu utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa. Musa alipoamka ilibidi aombe msamaha, qala tubtu ilaik, mimi naomba msamaha kwako wewe. Musa aliomba tauba. Jabalu Tur, mimi nataja tu hii kuonyesha tawadhu, mtu anafaa nyenyekee. Jabali lilinyenyekea, Mwenyezi Mungu akaliinua. Je, kiumbe akimnyenyekea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamuinua kiasi gani? Jabali tu akinyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lilinyenyekea. Mwenyezi Mungu akataja kwenye Qurani, waturu wa kitabi mastur. Je, mimi na wewe tukiweka uso wetu chini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatuinua kiasi gani? Mtume anasema man tawadhaa lillahi hakadha, mwenye kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu hivi chini, rafaahu Allahu hakadha, Mwenyezi Mungu atamuinua. Hadithi ya Mtume sahih, alitoa mfano hivyo, anasema yule mwenye kunyenyekea Mwenyezi Mungu atamuinua. Man tawadhaa lillahi hakadha rafaahu Allahu hakadha. Hili kwa masala ya Jabalu Turi katupeleka mpaka kwa Mtume Musa. Vile vile katika njia watakapopelekwa watu motoni ni kwamba ile milango ya moto saba tuliyoitaja itafunguliwa nyusoni kwao ghafla. Hakuna wakati wa kutayarishwa psychologically kwamba sasa utafunguliwa mlango wa moto. Ile milango itafunguliwa ghafla, adhabu yao itakuwaje? Ile aya iliyosoma Suratu Zumar aya 71, hata idha jauha futihat abwabuha, ikifika tu, wakifika motoni ndio milango itafunguliwa. Jambo la tano, njia atakavyokuingizwa motoni, watasukumwa na watapelekwa mahali ambapo ni pembamba, barabara haina nafasi, ni nyembamba. Angalia tu barabara hapa, ikiwa gari zinapita moja moja, ile traffic inayopatikana, ikiwa vile si barabara inatengenezwa ama kuna shimo ama kuna accident, ikiwa gari inapita moja moja, na moto wa Jahannam vile vile kuna sehemu huko kwenye moto ni makanu dhayiq, ni sehemu nyembamba, lakini wale wenye kuadhibiwa watasukumwa hapo mahali pembamba. Lese kwenye mlango tu, geti ni mahali watu wote lazima wapite, wa kuna msongamano wa watu. Mwenyezi Mungu anasema Suratul Furqan, akieleza mahali hapo akisema, wa idha ulqu minha makanan dhayiqan, watasukumwa watu wa motoni kwenye mahali pembamba, muqarranin, watakuwa wanasukumana, da'u hunalika thubura. Wakati huo wale ambao watapelekwa hapo watamuomba Mwenyezi Mungu awaangamize, ndio thubur, halakan, yani yaje mauti ya watoe uhai. Wataambiwa na wale malaika wa motoni, la tad'u al-yawma thuburan wahidan wad'u thuburan kathira, usiombe leo kuangamia mara moja, utaangamizwa mara nyingi, kwa sababu watakaa hapo hapo mahali dhaiqan, watasukumwa hapo. Na tumesema sisi wamefungwa nyororo za kwenye shingo na miguu, na wote wametupwa mahali pembamba. Ile adhabu yao itakuwaje? Hatuwezi kufikiria. Vile vile watatupwa watu wa motoni juu ya wenzao, yani pale mahali pa moto kutakuwa kuna watu wamesukumwa, kutakuwa lese kuna mlima wa watu wako motoni. Wataletwa kundi lingine litupwe juu yao, na wamefungwa nyororo ya miguu na mikono. Ama wengine washamwagiwa maji ya kwenye vichwa vyao, matumbo yashapasuka. Ama mwingine ashapewa kama tulivyosema maji ambayo yamechanganywa usaha na damu, ghislin na dharia na ghassaq na hamim. Itakuwaje? Tumesema hii maji ya motoni na chakula cha motoni tushataja darasa 4 ama 5 zilizopita.
Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Shuara, fakubkibu fiha hum walghaun, watasukumwa watatupwa na malaika wale watu juu ya wenzao kwa nguvu. Wajunudu iblisa ajmaun, na wale askari waliofanya kazi na Iblis hapa duniani. Jambo la saba ni kwamba watapelekwa motoni na wale mashaitani na wale majini wabaya na vile vitu walivyokuwa wakiviabudu hapa duniani watakwenda motoni pamoja. Sisi tulisema darasa za nyuma kwamba hawa majini wamegawanyika, kuna majini wazuri na wabaya. Wale majini wabaya ndio sasa wanafanya kazi na Iblis, ndio wale wanaitwa shaitan minal jinnati wan nas. Lakini wale majini wazuri wale wana hisabu yao mzuri, wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada wa amma alqasituna fakanu lijahannama hataba, wale watakuwa kuni za moto. Sasa hapo Mwenyezi Mungu anasema kwamba watu wabaya wataingizwa motoni pamoja na wale mashaitani wabaya walikuwa wakiwapoteza hapo, ama wenzao walikuwa wakiwapoteza hapo, ama vitu walivyokuwa wakiviabudu hapo. Kwa mtu alikiabudu pesa, alikiabudu hawa, ikiwa ni matamanio yake, yale matamanio yatakuwa kwa njia unaweza ukayaona. Sisi tulizungumza darasa za nyuma tulipokuwa kwenye adhabu ya kabr na naimu ya kabr, tukasema mtu akiwa kaburini zile amali zake njema zinakuja bisurati rajulin salih, sura ya mtu mzuri. Vile vile tuliposema amali kule mbinguni, tulipozungumza masala ya mizani, tulisema amali itapimwa, itakuwa yaweza kupimika. Vile vile hawa, mtu atakuwa anaona hawa zake zinafuatana na yeye ila nari jahannam. Mwenyezi Mungu anasema kwenye suratu Safat, uhshuru alladhina dhalamu wa azwajahum, wakusanyeni wale waliokuwa wakifanya dhulma, wa azwajahum, na wenzao, wama kanu yaabudun, na vile vitu walivyokuwa wakiabudu hapa duniani, min dunillah, isiyokuwa Mwenyezi Mungu, fahduhum ila siratil jahim, muwapeleke kwenye moto wa jahannam. Aya nyingine Suratul Anbiya, Mwenyezi Mungu anasema innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam, nyinyi na vile vitu vilivyokuwa mkiviabudu mtakuwa kuni za moto. Ikiwa ni masanamu. Sanamu, kuna mtu yeye ameweka sanamu dukani, asubuhi kabla akishafungua mlango atakwenda kwenye ile sanamu aombe, hasabu jahannam. Na kuna mwingine ataweka picha akidai ni kiatu cha mtume ama ni kanzu ya mtume ama ni upanga wa mtume alipigana nao kwenye jihad. Yeye atakwenda ataabudu pale, atafanya dua. Hasabu jahannam wama taabuduna min duni llahi hasabu jahannam antum laha waridun, nyinyi mtapelekwa huko motoni. Mwenyezi Mungu anasema lau kana haulai aliha, lau kweli hivi vitu vingine vilivyokuwa mkiabudu ni miungu kweli, ma waraduha, haingekuwa sababu waletwe motoni, wengekuwa na uwezo wakawahifadhi na moto. Wa kullun fiha khalidun, wote wataishi kwenye moto wa jahannam. Vile vile jambo la mwisho ni kwamba wataingia motoni wakiwa wanalaaniana, wataingia motoni wakiwa wanaapizana mabaya, wataingia motoni wakiwa wanatukanana. Watu wa dini moja ya dhalal, dini ya upotevu, watakuwa wanafanyiana laana, wanatukanana. Nyinyi ndio ilikuwa sababu mkatupoteza sisi. Ndugu zangu, Uislamu ni neema kubwa sana. Uislamu, kwamba mtu ni Muislamu anamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, anaswali mara tano, anaweka uso wake chini kwa sababu yake, anafunga Ramadhani, anafuata amri za Mwenyezi Mungu, anafanya adhkar, anahudhuria darsa hii, ama anaisikiliza baadaye apate faida, ama anatoa sadaqat, ama anasimama na mwenzake kwa harusi na kwa matanga, ama anafanya khair.
ama anaswali dhuha, ama anaswali tahiyatul masjid, ama anafunga Jumatatu na Alhamisi na ayamul bidh. Zile neema mtu anafaa mshukuru Mwenyezi Mungu. Wangapi hawajui hiyo neema? Mimi kuna siku nilisema hapa nilipokuwa nataja moja katika majina ya Mwenyezi Mungu, sikumbuki jina gani, nilisema inatakiwa mtu baadaye ende afanye udhu, atawadhe, aswali rakaa mbili tu kumshukuru Mwenyezi Mungu yeye Muislamu. Sijatu shukr, amshukuru Mwenyezi Mungu yeye Muislamu. Angalia hapo, watakuwa motoni kwa sababu walifuata dini isiyokuwa ya haki. Wanaingia motoni wanatukanana, nyinyi ndio kwa sababu mkatupoteza. Mimi nilitoa kisa changu siku moja na nakitaja tena, sipendi lakini nataja kwa dharura. Ya'lamu Rabbi, sitaki kutaja, nataja tu kwa faida. Kuna kijana tulimfanyia dawa, baada ya muda akasilimu, akatamka shahada, akapewa certificate, Muislamu, masha Allah. Tulikutana baada ya miaka kadhaa, ananiambia mimi, akiniambia mimi ndo tunaambiwa sote, ananiambia mimi nitakushtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ananiambia mimi nitakushtaki kwa Mwenyezi Mungu, makosa yangu ni nini? Ananiuliza, wewe ulikuwa wapi babangu na mamangu wamekufa si Waislamu? Wewe ulikuwa wapi? Kwa nini dawa wazazi wangu hawakufikiwa na Uislamu? Mimi mtoto wao ndo ni Msilimu. Wewe ulikuwa wapi? Babangu na mamangu wamekufa si Waislamu. Hiyo swali kila mtu anafaa jiulize. Ni watu wangapi hawajui Uislamu ndugu zangu? Hapa Kenya kuna makabila vipindi vitano vya swala wanaelekea, lakini hawaelekei kibla. Vipindi vitano vya swala wanaabudu min dunillah, vipindi vitano vya swala. Wale tayari washaingia, wanataka tu kugeuzwa kidogo basi. Wale tayari washajua vipindi vya swala, lakini yaabuduna min dunillah, wanaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Na sote ni masul, sio mimi nilioambiwa, sote ni masul. Waweza ukanunua tu kitabu ukampelekea asiyekuwa Muislamu, soma kuhusu Uislamu, wewe ushafanya maalaik. Sisi ni watu ni wangapi kwetu sisi tunaishi na majirani wasiokuwa Waislamu na hatujawafikishia message ya Uislamu? Ni ngapi majirani wangapi si Waislamu? Mimi sikwambii umlazimisha wewe Muislamu, wewe tafuta tu Qur'ani ya Kiingereza mpatie, mwambie soma hii, mfikishie tu message ya Uislamu, mfikishie tu ule ujumbe basi. Ni wangapi hawajafikiwa na ujumbe? Na wengine wakifikiwa na ujumbe wanajuta, why nilichelewa kusilimu mimi? Mimi nilikuwa wapi? Mbona hii dawa haikunifikia mimi? Narudia kusema sote sisi ni masuul. Huwezi kusimama kuzungumza, msaidie anayefanya dawa. Simama na yeye, simama na hii dawa hii na dawa nyingine, saidia unavyoweza. Huwezi kusimama, simama na anayefanya dawa. Lipa bili ya msikiti ya maji ya mwezi mmoja, ama saidia mtu fulani, ama simama na yatima, ama na mifano ya kufanya khairi mijaa. Kuna watu wanalala bila chakula, kuna watu wanadaiwa school fees, kuna watu wanadaiwa rent. Mimi najua kuna watu wana madeni ya kwenye maduka wanaoishi karibu na kwao wanadaiwa. Niulizeni mimi nitawaambia. Watu ambao wana matatizo yale ndio yatatuokoa. Ndio mtu hatuingia kwenye ile grupu la sasa, yeye anaingia motoni anatukanana na wenzake, hasabu jahannam. Mitaji kwa sababu ya Uislamu, neema kubwa, neema ya Uislamu. Vile vile watu watakao kuingia motoni watakuwa wasiokuwa Waislamu wanatukanana na wenzao wasiokuwa Waislamu. Wewe ndio sababu, kwa sababu dini ni moja ndugu zangu, tangu Mwenyezi Mungu aumbe dunia mpaka leo, ila yaumi yubathun. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, dini ni ya Uislamu tangu Adam aje duniani mpaka leo, ila yaumi yubathun, hakuna dini nyingine.
Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Yaqub anaaga dunia, Yaqub, mtume Yaqub anawaita watoto wake akiwaambia, ya baniya inna Allaha astafa lakumud dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Yaqub. Musa anawaambia watu wake, ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Ibrahim, Mwenyezi Mungu anatangaza kwenye Qur'ani, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Suleiman anamwandikia Balqis barua, anamwambia innahu min Suleimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Suleiman, Yusuf, hawa ni mitume, mimi nawataja tu. Yusuf anasema rabbi qad ataitani min almulk wa 'allamtani min ta'wili alahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman walhiqni bisalihin. Mitume wote ndugu zangu ni hivyo. Narudia kusema, mtu akijikuta yeye yuko huku ni Muislamu, wallahi anafaa mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu kwamba uko kwenye inna dina inda Allahi alislam. Na waulizeni wale vijana waliosilimu, waulizeni wale wasichana waliosilimu na kina mama, shida wanazopata wakiingia kwenye hii dini. Ama ile safari mtu alichukua mpaka akatamka shahada, wengine haikuwa kazi rahisi. Mi najua wengine haikuwa kazi rahisi kutamka shahada. Mwingine ilibidi aufiche Uislamu wake mwaka amalize kusoma medicine. Akitangaza kwenye Uislamu atafukuzwa nyumbani. Ameficha Uislamu mwaka, anaswali saa 8 za usiku, watu kwenye family wamelala, ndio anatawadha, anaswali kwenye rumu yake kwenye giza, asijulikane yeye Muislamu. Kuna mama alisilimu mwezi wa Ramadhani, ile siku kesho ni Idi, anauliza leo ni mwisho wa Ramadhani, mimi nitakwenda wapi? Hapa nimefuturu mwezi mzima na nyinyi, kesho mimi ni Eid, nitakwenda wapi mimi? Na waulizeni wale waliosilimu yale matatizo wanaopitia. Kuna watu ni wagonjwa, kuna mtu ana kansa na ni Muislamu, ana diabetic ni Muislamu, anadaiwa rent ni Muislamu, na amesilimu ndio ilikuwa sababu ya kufukuzwa kwenye nyumba anaoishi. Amenyimwa kitu fulani kwa sababu yeye sasa ametamka shahada ni Muislamu. Na kuna mambo mengi sisi tunaweza tukayafanya lau tutajipanga vizuri kuwasaidia wale watu ambao kwamba wamesilimu wale. Kitu ambacho mimi naogopa ni kimoja tu, hawa waliosilimu lau tutawaacha ama watapata picha nyingine ya Uislamu baada ya miaka 50 ama miaka 60 inayokuja, kutajitokeza dhehebu lingine ikiwa hatuwashiki tukawafundisha dini. Hawa ni lazima tuwashike, tuwafundishe dini ya haki ni hii, la si hivyo watachukuliwa na makundi mabaya na wataleta dini mpya. Lazima tuweke mikakati kuanzia sasa kuwafundisha dini waliotamka nayo shahada, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah ni gani. Taib, Mwenyezi Mungu anasema kwenye aya hiyo, nikimaliza kwa sababu ya wakati, Suratul A'raf aya 38, qala dkhulu fi umamin qad khalat min qablikum min aljinni wal ins fi an-nar kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, kila kundi likiingia wanawalaani wenzao. Hatta idha daraku fiha jami'an qalat ukhrahum liulahum rabbana haulai adhalluna, hawa ndio waliokuwa sababu wakatupoteza ni hawa. Faatihim adhaban dhifan fi nnar minan nar, wapatie adhabu mara mbili, hawa ndio walikuwa sababu. Mwenyezi Mungu asema qala likullin dhif, kila mtu atapata hesabu yake sawa sawa. Walakin la ta'lamun, lakini nyinyi hamjui. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema aya 39, waqalat ulahum liukhrahum, wale walioingia mwanzo watawaambia wale wa mwisho, fama kana lakum alaina min fadlin fadhuqu aladhaba bima kuntum taksibun, basi nyinyi onjeni adhabu, sisi sote tumekuwa ni watu wa adhabu. Mimi leo nasimama hapa. Darasa yetu inayofuata ni kuhusu matalibu ahli nar, matakwa ya watu wa motoni. Watu wa motoni, adhabu yote hii, watakaa mkutano, watakuwa na mambo wanayataka, watamuita Malik, ndio sasa wamwelezee vitu gani wanataka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo itakuwa ni darasa yetu ya inayofuata.